Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu,
Usikose kufuatilia vipindi vyetu vya Vijana na Elimu ya Dini.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu.
Mali ya maiti kabla hajarithiwa yafaa kwanza kufanywa jambo gani na gani na gani kupitia ile mali yake?
Mali ya maiti kabla haijarithiwa kisawa, wakae family ya maiti waelewane, ajulikane kama maiti amezaa ana mke, wawe washirikiane, wajue watagawanya kivipi.
Ndio nakuuliza swali.
Mali ilipwe deni ndio kitu cha muhimu. La pili, kama kulikuwa na usia, pengine sina elimu hiyo, lakini kama alikuwa na usia ameweka ifuate usia, alafu sasa iende kulingana na mirathi ya kawaida.
Ni hayo tu.
Elimu yangu ndogo ni hiyo, ustadh.
Shukran, jazakallah khair.
Siashanijibia ustadhi.
Hiyo kuna aya, kuna aya bwana. Mali yameachwa na marehemu kabla hajarithiwa ile mali, yafaa ile mali kwanza yatumiwe kwenye jambo gani na gani na gani?
Ile mali kwanza itafanyiwa kama vile ilivyoamrishwa, ni kuwa ni min ba'di wasiyatin yusuna biha au dain, ni mwanzo ilipiwe deni, kisha kama maiti ameacha wasia utekelezwe, alafu igawanywe kwa kiwango kile kilichotajwa kwenye Qur'an.
Shukran, jazakallah khair. Wengine
Maiti akishaondoka analipiwa deni, anaangaliwa kitu ambacho amekiacha hapa duniani, basi watu wake wanamlipia.
na jambo lingine
Na jambo lingine naweza kusema
tutasikiza mashehe sasa.
tutasikiza mashehe.
Katika somo la faraidh, maiti akifa hurithiwa. Kabla ya kurithiwa yale mali yake, kuna mambo hufanyika. Je, hayo mambo ni nini na nini?
Idha mata almayitu, akipindra kifa maiti, wataraka malan, akaacha mali, yuksamu, hugawanywa mali kama yale, baina warathatihi, baina warithi wake, baada takfinihi, baada ya kukafiniwa, wa qada'i dainihi, na baada ya kulipiwa deni lake, wa tanfidhi wasiyatihi, na baada ya kutekelezwa wasia wake.
Hapo sasa nimekusikia ukitaja mambo kuhusu takfini. Takfini huwa ni vipi? Hufanywa vipi yani? Waweza ukanielezea?
Takfin ni kama vile kwa mwanamume huwatakiwa akafiniwe kwa shuka 3 na mwanamke kwa shuka 5. Kwa hivyo haya pia ni mambo lazima zinunuliwe. Hizi la 5 zanunuliwa, kuna pamba zile za kutia masikioni zanunuliwa, kuna ubao wa kuzikia, na sehemu nyingine kuna watu walipo kufukua kaburi. Kwa hivyo lazima atekelezewe hii takfin kwanza kwa mali yake kabla hajarithiwa.
Nimekusikia ukitaja mambo kuhusu takfini, deni na kutekelezwa wasia. Je, unaweza kunielezea dalili kuhusu deni na wasia?
Dalili iko kwa neno lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema min ba'di wasiyatin yusi biha au deni, baada ya wasia aliotoa maiti au deni, pamoja na deni. Yani maana yake mali yake harithiwi mpaka atekelezewe wasia wake na alipiwe deni lake. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile asema nafsul mu'mini, nafsi ya mu'min, muallakatun, ni yenye kutungikwa, bidenihi, kwa deni lake, hatta yuqda anhu, mpaka alipiwe deni kama lile. Kwa hivyo maiti nafsi yake ni yenye kutungikwa akiwa na deni, mpaka alipiwe deni kama lile, ndo nafsi yake iwe na amani kesho akhera.
Nimekusikia ukitaja mambo kuhusu wasia, ushamaliza. Na mimi sasa hapa nina swali moja nataka kukupa. Tuseme maiti ameacha wasia, yeye ana mali milioni 3, aseme hiyo mali ijengewe msikiti. Sasa je, hayo mali yote atajengewa msikiti na hao watu wake watarithi nini?
La, hawatojengia msikiti milioni zote 3. Wasia kisheria ni thuluth moja. Kwa hivyo katika milioni 3 itatolewa milioni 1 ndio itekelezewe wasia, zile mbili zilizobakia watagawanya wale warithi.
Kunao dalili ya kusema kwamba ni thuluth ya mali peke yake ndio utolewa wasia?
Dalili iko kwa hadithi ya Mtume an Saad bin Abi Waqas, kutoka kwa Saad mtoto wa Abi Waqas, qala, amesema kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshikie, yauduni, wanitembelea mimi, ama hajjatil wadai, mwaka wa hija kuaga, min waj'in ishtadda bi, kutokamana na maumivu yaliyokuwa makali kwangu mimi. Fakultu, nikasema, ya Rasulullah, ya Mtume wa Mwenyezi Mungu, inni, hakika yangu mimi, qad balagha bi, imenifikia kwangu mimi, minal waj'i, kutokamana na maumivu, wa ana, na mimi, dhu mali, ni mwenye mali, wala yarithuni, wala hakuna mwenye kunirithi mimi, illa ibnatun, isipokuwa ni msichana mmoja. Afa atasaddaqu bithuluthai mali, je nitoe sadaka kwa thuluthi mbili ya mali yangu? Qala, Mtume akamwambia la, hapana. Faqala, akasema bishatri, basi kwa nusu. Qala, akasema la, hapana. Qala, Mtume akasema athuluth thuluth wa thuluth kabirun, ni kubwa, au kathirun, au ni nyingi. Innaka, hakika yako wewe, antadhara warathataka, kuwaacha warithi wako, aghniyaa, matajiri, khairun, ni bora, min antadharahum, kuliko kuacha wao, alatan, mafukara, yatakafafuna nnas, wanaomba watu. Wa innaka, na hakika yako wewe, lan tunfika, hutotoa, nafakatan, chakula, tabtaghi, wataka, biha, kwa hiko chakula, wajha Allahi, uso wa Mwenyezi Mungu, yani thawabu za Mwenyezi Mungu, illa ujirta biha, isipokuwa utalipwa kutokamana na hiko chakula chokitoa, hatta ma, mpaka kile ambacho kwamba taj'alu, akijalia, fi fimraatika, katika mdomo wa mke wako. Rawahu al-Bukhari, hadithi hii imepokewa na Imamu al-Bukhari. Kwa hivyo kiasi cha kutolewa wasia haitolewi mali yote, ni thuluth ya mali.
Mashallah, tayyib, shukran jazila. Mungu akuhifadhi.
Amin.
Mtu amefariki ameacha mali, alhamdulillah. Je, yale mali kabla ya kurithiwa yafaa kwanza yafanywe nini na nini na nini?
Alhamdulillah, salatu wassalamu abad. Mtu akifa akiacha mali, katika wanavyuoni amesema kuna mambo matano, yani jambo la tano ndo anarithiwa. Jambo la kwanza ni matayarishi ya mazishi. Kwa hivyo huwa hafanyiwi mchango, ni yale kama ana kitu, ile pesa itanunuliwa sanda, ubao, kuoshwa kwake, kama kufukuliwa kaburi, kila kitu katika ile pesa yake. Jambo la pili, kama ana deni la rahani, ameweka rahani kwa mfano kitu chake, itachukuliwa pesa yake, itatolewa kile chombo ambapo alikuwa ameweka rahani kitarudishwa. Jambo la tatu ni deni la mali, kama alikuwa amechukua pesa nini, itachukua irudishwe. Na jambo la nne ni wasia, itaangaliwa katika wasia wake, isiwe imezidi thuluthi moja, na wasia ni katika wale watu ambao kwamba hawamrithi, itatolewa. Ndio jambo la tano. Pia ndio jambo la mirathi, ndio takachobakia katika hayo mambo manne, ndio atafanywa mambo ya mirathi, atarithiwa.
Usikose kufuatilia vipindi vyetu vya Vijana na Elimu ya Dini.
Qur'ani kitabu changu, Qur'ani mwongozo wangu, Qur'ani mwombezi wangu, Qur'ani pumbao langu. Ni kitabu chenye haki, huipati ndani shaka, huniondoshea dhiki hapo ninapoki.